Yeah, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kimekuwa mjadala mkubwa sana kule Twitter. Big time ambao una subscribe channel yetu ya Nek Online Media. Mimi ni Seba Tanzania. By the way ni kwamba sasa hivi kuna mjadala mkubwa sana pale mjini Twitter. Of course kauanzisha mshikaji ambaye ni mchekeshaji kutokea pande za 254, namaanisha Kenya, Eric Omondi. Eric Omondi bana amekuwa na kama kampeni yake ya kurudisha hadhi ya mziki wa East Africa. Vile ambavyo muziki unafanyika sasa hivi, nakwambia kama umepoteza radha. Sasa watu wengi hawajui ni kwa nini mpaka muziki umepoteza radha, kwa nini watu wanakopi. Alianza Maua Sama of course, akaandika kwambia, kwani ikitokea hujaimba mapiano unaweza kufutiwa cheti chako cha usajili pale BASATA au kapokonywa ile NIDA na passport. Of course Alikiba nakwambia hakuna kupinga zai wangu. Alikuja Eric Omondi ambaye yeye pia aliandika vitu vingi sana kwambia Kenyan music are deadly, oh sleepy Tanzanian are losing it amapiano of bana Uganda stopped singing, they don't even try anymore. Of course ni kile ambacho tukiandika Eric Omondi, lakini pia aliandika East Africa, Wizkid Fly the Arena, of course, Night in Law and Chris Brown was present Burna Boy was winning the Grammy even here, all Kenyan is presenting to African music Olympic is trial mayor on 14 years au vipi? But then kwamba anakwambia Kenya wenyewe ni kama hawajafanya vizuri kwa miaka 14 sasa. Sasa sijui anakwambia so I try but not enough. I said what I said, I'm tired and hungry. Nimeenda kukura. Of course aliandika hivyo mshikaji ambaye anaitwa Eric Omondi ambaye yeye anakwambia muziki wa Bongo Flava of course una copy amapiano. Kwa nini wasirudi kwenye muziki wa Bongo Flava? Lakini Kenya wao walishakufa muda mrefu sana kwenye muziki. Uganda wameacha kuimba. Sasa sijui kama Uganda wameacha kuimba, wale ambao wanaimba wanatokea wapi? Yo, Galino, of course kile ambacho nakijua Eric Omondi anakuambia Bongo music to the world wide. Na wasihi ndugu zangu, kwa sasa tuachane na mapiano kabisa, yani kuanzia sasa msanii yeyote asiimbe tena mapiano. Msanii atakayeimba mapiano awe mkubwa au mdogo, mimi nitam unfollow kwenye social media kwa maisha. Asante dada yangu Maua Sama. You feel me? Of course kile ambacho tukiandika, lakini wakati huo huo alikuja msichana kutoka muziki wa Bongo Flava, so Ruby wa, of course not Ruby wa, alikuwa anaitwa Zuchu. Zuchu aliandika Bongo Flava can never die. Artists are doing going out of their comfort zone. It's called advertise. Try new sound has never killed an industry. The music industry is big, so let artists try out be thing. Ndio mabadiliko hayo bro. Of course aliandika hivyo mtu ambaye anaitwa Zuchu kutoka pande za WCB. By the way ni kwamba alikuja tena Eric Omondi kureply kila ambacho alikuwa amekiandika Zuchu. Unajua aliandika, my dear sister, this how always begin. We always start by losing our authorities au vipi, and identify and giving excuse for it. Huku Kenya tulianza hivyo hivyo, muziki wetu ukapotea. Wazungu wanasema if it's not broken don't fix. Bongo Flava iko sawa kabisa na hakuna haja ya kuacha Bongo Flava at kwa ajili ya kudiversity amapiano ni bas tu, tutashindwa kurudi nyumbani, tutakuwa tunauza sera zao na tamaduni zao kuwa chetu. Unapoimba sukari in that sweetheart automatic authentic bongo tone and beats what you are basically doing in kuinua taifa na bendera ya Tanzania. We love it so much and we are proud of it, lakini when you continuous repress that bongo sound and amapiano, baada ya muda tutakuwa tumejipoteza. Trust me, this happen to Kenyan music. I'm speaking from experience. Salim sana kakaangu wa WCB, wote waimbe na wapenda. Naja da Januari, of course nitaalika show yangu hapo Mlimani City. Eric Omondi alikuwa amefunguka hivyo, lakini pia Young Dar es Salaam ni mtu ambaye alifunguka pia kwamba Eric Omondi bana, kama hutaki kusikiliza mapiano of course unafeli bro, kitu ambacho alikuwa amekiandika hivyo. So ni baadhi ya story ambazo zimetokea kwenye muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Feel good, itakuenjoy.